Akasema mti ule ukatwe, na sio tu ukatwe, ibaki kisiki. Kwa hakuchimbuliwa, ulikatwa kabaki kisiki, lakini kisiki kile kikafungwa kwa chuma na shaba. Alipoamka asubuhi, moyo wake ukawa unasema unaenda mbio, eh? Akawa na fikra na mtazamo kwamba ni nini maana ya ndoto hii? Hakika hii ndoto sio hivi hivi, ina jambo, ina kitu. Daniel, nabii wa Mungu alimfunulia kwamba ule mti ulimwakilisha mfalme mwenyewe, na kwamba kutokana na kiburi chake angenyenyekezwa hadi akiri kwamba mbingu ndizo zinatawala. Hiyo ndio Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Kusoma hiyo sura ya 4 yote utapata mtiririko wa habari hii. Na mwaka mmoja baadaye, akiwa bado hajatubu, Nebukadneza alipatwa na wazimu. Alibadilika, alikuwa mwenda wazimu. Kwa muda wa miaka 7 aliishi kama mnyama akila majani na kuzurura kondeni. Neno la kinabii lilitoka kwa sababu aliota ndoto, akatafuta tafsiri. Nabii wa Bwana akaja akamwelekeza maana ya ile ndoto, akamfasiria, akamwambia kwa sababu kile kisiki kilibaki, basi yamkini ukitubu ukajinyenyekeza, labda ile amri, lile agizo litapungua, labda ile adhabu itapunguzwa kwa sababu ya unyenyekevu ambao utaonyesha. Nani ajuae? Kwa sababu limeletwa ile jambo kwako, hebu lifanyie kazi kwa wakati. Ai, balaraka zigili barabazira. Lakini mfalme kwa sababu alikuwa na kiburi, sababu hakufikiri kuna ambaye ni mkuu kuliko yeye. Akaona okay, tafsiri ni nzuri, tafsiri hii nadhani inaendana na kile ambacho nimekiona, lakini ule uthubutu wa kutubu hakuwa nao, ule moyo wa kupondeka na kunyenyekea hakuwa nao. Na mambo yakaonekana yameenda kama kawaida, hakuna badiliko, kila kitu kiko vizuri. Ai, balaragaziga balagazakarabaye. Haya. Hakujua maisha ni jambo la kiroho, mtumishi. Hakujua kuna vingi ambavyo viko katika ulimwengu huu zaidi ya vile ambavyo macho ya nyama yanaweza kuona. Na baada ya mwaka mmoja, exactly mwaka mmoja kuanzia neno lilivyotoka, siku moja akiwa anatembea juu ya jengo lake la ufalme, kasiri yake pale, anatazama ufalme, anasema, angalia mji huu umejengwa kwa kazi yangu.